بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 20 mwezi wa Rajab mwaka 1445، katika silsila ya durus za sira ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuendelea kueleza safari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya Israa wal Mi'raj, na tulikuwa tuendelea kueleza matukio na mambo ya ajabu aliyoona Mtume sallallahu alaihi wasallam katika safari yake hii. Na katika mambo aliyoshuhudia Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa apelekwa juu al-Mi'raj, aliona hali za watu mbalimbali. Katika wale alioona fi samai dunia, katika hii mbingu ambayo iko juu yetu, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliona halu akalati amwali yatama dhulma, aliona hali ya wale wanaokula mali ya mayatima kwa dhulma. عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لما دخلت السماء الدنيا. Mtume صلى الله عليه وسلم asema nilipoingia katika hii mbingu ya dunia, رأيت رجالا لهم مشافير كمشافر الإبل. رأيت رجالا لهم مشافر كمشافر الإبل. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema niliwaona watu wana midomo, ile midomo ni mikubwa kama mfano wa midomo ya ngamia yalewalewa. Fi aidihim qita'un min narin kal afhari, katika mikono yao wamebeba mapande ya moto kama mfano wa mawe, kama mfano wa mawe, lakini mapande ya moto, tuseme kama makaa ya moto. Yakdhifunaha fi afwahihim fatakhruju min adbarihim, niwaona wachukua yale makaa ya moto yale makubwa wayatupa katika midomo yao, wamiza, yatoka kwa nyuma, waendelea tena hivyo hivyo, makaa ya moto wala. Faqultu man haulai ya Jibril, kamuuliza Jibril, hawa ni nani hawa, mbona wako katika hali mbovu kama hii? Qala haulai akalatu amwali al-yatama dhulma. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema hawa ni wale wanaokula mali ya mayatima kwa dhulma. Hii ndio hali yao. Na sote tufahamu kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ametaja katika kitabu chake makamio makali kwa wale wanaokula mali ya mayatima kwa dhulma. Maalasaf, leo jambo hili limekuwa ni jambo la kawaida tu kwa baadhi ya watu kula mali ya yatima bila kujali, au kuwatumia mayatima kama kitega uchumi. Na hili utaliona katika baadhi, si zote, baadhi ya majumba wanayoita majumba ya mayatima, majumba ya yatima.
Kisha wakachukuliwa wale mayatima wakawekwa pale katika hali duni kabisa, ili wale wanaopita pale kuwaona watoe. Ndio mtu akawa yuwapitia hapo katika kutafuta riziki yake. Kile wanachopewa yatima yeye akawa amiza. Innal ladhina yakuluna amwala al-yatama dhulma innama yakuluna fi butunihim nara wa sayaslawna sa'ira. Huyo anayekula mali ya mayatima kwa dhulma, na kula haimaanishi ukanunue mtele upike wali ama ununue unga wa ngano ule chapati. Kula kwa namna yote, hata kununua gari, kununua pikipiki mfano na mali ya yatima, huko ni kula mali ya yatima. Lakini kwa kuwa mara nyingi watu hula kwa kutia kwenye matumbo yao, ikaja ibara ya kuluna, kile wanachobugia ndani ya matumbo yao ni moto, waliyadhu billah. Na hawa aliwaona Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mbingu ya kwanza. Kadhalika Mtume sallallahu alaihi wasallam katika wale alioona halul mughtabin, hali ya wasengenyaji. روى الإمام أحمد في مسنده وأبو داود في سننه بسند صحيح على شرط مسلم عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لما عرج بي ربي، الله aliponipaisha juu, مررت بقوم لهم أظفار من نحاس, nilipita nikawakuta watu wana makucha ya shaba, makucha yao ni ya shaba. Yakhmishuna wujuhahum wa sudurahum, yakhdishun, wapapura nyuso zao wenyewe na vifua vyao kwa makucha yao. Faqultu man haulai ya Jibril, kamuuliza Jibril, hawa ni watu gani? Qala haulai alladhina yakuluna luhuma an-nas wa yaqauna fi a'radihim, sema hawa ndio wanaokula nyama za watu. Kula nyama za watu si kumchinja mtu na kumla tu, wanaowasengenya watu. Ayuhibbu ahadukum an yakula lahma akhihi maitan fakarihtumuh, kule kumsengenya ni kula nyama na kuingilia heshima za watu. Kadhalika katika wale ambao aliwaona Mtume sallallahu alaihi wasallam, halu akalati riba, hali ya walaji riba, jambo ambalo leo watu wameliona ni jambo la kawaida tu, sahali. Yani leo imekuwa watu watafuta kipengee chochote ili mradi wale riba, na wakapata wale wanaowaelekeza na kuwatolea fatwa ya kuhalalisha baadhi ya miamala ya riba, ukaona wenda bila kujali. Na miamala iko mingi sana, na ya kusikitisha yakaitwa na kupamba kwa majina ya Kiislamu. Ukitaka kuhalalisha chochote leo kinasibisha na Uislamu. Yani kwa mfano wataka kuiba wewe, sema sariqatun islamiyya, uwizi wa Kiislamu, ushakuwa halali. Unaona? Bank Islami, benki ya Kiislamu, ishakuwa miamala yake ni halali. Utakavyo wewe kuhalalisha. Kwa mfano wataka nyimbo ziwe halali, ziite al-anashidul islamiyya, anashidi za Kiislamu, yani nyimbo za Kiislamu zishakuwa halali. Chochote leo ukitaka kuhalalisha wewe nasibisha na Uislamu tu. Ukinasibisha wewe usha sanitize, ishakuwa safi. Sasa waweza wewe kufanya unavyotaka. Sasa watu leo miamala ya riba Wakapata watu ambao wawekeza kuwa haina neno, na mtu akimwangalia ni mtu yomheshimu, labda imamu wa msikiti, shekhe, amwamini, amwambia kuwa huu muamala hauna neno, na ukiona kuna ziada fulani basi wewe ndo unkosea. Nakosea na kuna ziada hapa, ninakopa milioni 1 nalipa milioni 1.5. Nitawapeni mfano wa muamala. Kuna muamala ambao huufanya baadhi ya mabenki yanayojiita ya Kiislamu. Kuna benki ya Kiislamu jijiita ya Kiislamu, takwambia inaitwa murabaha, inaitwa kadha, inaitwa kadha. Wewe unataka kununua gari? Nataka kununua gari. Lugha inayotumika pale, sisi tutakununulia lile gari kisha tutakuuzia wewe, lakini tutakuuzia kwa faida, utalipa polepole. Hebu jueni kitu kimoja, sheria ya Kenya, nazungumzia hapa Kenya, sijui huko kwingine, banki hairuhusiwi kufanya biashara. Si nyote mmoja hiyo, kuna wafanyabiashara hapo wanielewa. Yaani banki haina nafasi Kenya kwenda kununua kitu kikawa nchake kisha ikafanya biashara ya kuuza. Umeona? Kwa mfano banki haifungui showroom, ikaenda ikanunua magari ikayaweka kwenye showroom yake, kisha wewe ukija wapewa lile gari lakini kwa kulipa polepole twakuuzia. Sijui umeelewa? Hakuna kitu kama hicho Kenya. Hairuhusiwi kisheria ya Kenya, au sema kikanuni ya Kenya. Na katika sharti la kwanza, ili ijuzu kwa mtu kufanya biashara hii ya kukopa kwa namna hii, ni lazima ile bidhaa ainunue kikamilifu, kisha aitoe kule iliko, aichukue iwe aimiliki yeye na iko kwake, kisha ndio akuuzie wewe kwa ile bei anayotaka kuuza, sababu anunua akaiondoa kule kisha akuuzie wewe. Wasipoinunua kikamilifu na kuiondoa kule iliko wakaichukua ikawa iko chini yao, basi hapa kinachofanyika ni hila ya kula riba. Na wako katika mashehe ambao wasema halali haina neno, na maskini wale awamu wakanunua, hawajui masharti haya ya kisheria, lakini wamwamini yule mtu. Watu wakalimbikizwa mariba. Na watu wa sasa hatari sana, hatari sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam akionyesha mfano mzuri wa wara na kumcha Allah, aliona tende inaanguka njiani, akamwambia mmoja katika masahaba, chukua ile tende kula, falaula anni akhsha, lau kama si mimi naogopea, an takuna hadhi tamra min as-sadaqa, iwe hii tende ni katika sadaka, la akaltuha, ningeila mimi, lakini naogopa isije ikawa hii tende ni katika sadaka na mimi sifai kula sadaka. Hebu muulize swali, umetembea njiani ukakuta tende imeanguka, percentage ngapi kuwa ile tende ya sadaka? What percentage itakuwa hii tende ya sadaka? Nafikiri tukiipa nyingi labda 5%, sio? 95% itakuwa ile tende labda mtu afanya biashara ama ni yake ya nyumbani ama kadha, sio? Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sababu ya ile 5% tu shaka, akaiwacha ile tende kabisa, hakuila. Hakuila. Leo watu wangoja kuambiwa tu kidogo tu, nafikiri kuna ikhtilafu, basi yeye atakusikia hilo neno kuna ikhtilafu, iko ikhtilafu iko, hapo ndo ninapotaka, hapo ndo ninapopataka kuna ikhtilafu, basi mimi nachukua kwa wale wasema yafaa, hata kama ni ikhtilafu haina maana yote, mimi nachukua kule kunakosema yafaa. Kwa akuongojea uteleze tu kidogo.
Yeye aona ashasalimika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kuwa kesho atakwenda kusema kuwa fulani aniambia. Atafuta hiyo njia tu. Kwa leo utakuja kuona watu muamala wanuka riba mwanzo mpaka mwisho, lakini atafuta kipengee hata kama 1% hivi apate 99% haram, 1% tu apate kuwa kuna kipengee fulani naweza kuingia, yuingia tu kwa hajali, la yubali, hajali ile mali anayochukua ni halal ama haram. Kisha sasa aje apate fulani katika maulama ama katika maimamu mashekhe anaowaamini, amwone yuko pale, asema kuwa muamala hauna neno. Si ndo hapo yateremkia tu, yashuka hapo. Na miamala ukiangalia haramu tupu, watu wakahalalishiwa. Wallahi mambo makubwa sana. Wala jiriba wakoje? Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, thumma raaitu rijalan lahum butunun lam ara mithlaha qattu, kisha nikaona watu wana mitumbo mikubwa, sijaona tumbo kubwa kama hilo. Sasa fikiria jamaa, simama fikiria bonge la tumbo hivi, tumbo mpaka kule, tumbo kubwa kweli kweli, mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam sijawahi kuona mtu ana tumbo kama huyo. Nakumbuka kuna kina Abu Jahl, kuna miji tumbo. Abu Jahl alikuwa na tumbo kubwa mpaka Ibn Mas'ud wakati kabla ya kumua alipanda juu ya tumbo lake akakaa juu, akamwambia laqad irtaqaita martaqan sa'ba, mpanda mahali pagumu wewe, pakubwa, wanapanda tumbo wewe, ya ruwai'at alghanam, mchungaji mbuzi upanda juu ya tumbo langu wewe. Alikuwa na bonge la tumbo. Sasa walajiriba wako hivyo, waona Mtume sallallahu alaihi wasallam mijitu ina mitumbo mikubwa, butunuhum amthalul buyut, jitumbo kama nyumba, jitumbo kubwa. Wewe nenda tu murabaha sijui nini, nenda huko huko, mijitumbo kama nyumba moja, jitumbo hivi, wafikiri ndio usalimika. Mimi bana Sheikh fulani ananiambia halali, utakwenda kukoma huko mbele, wewe na huyo anayekuhalalishia hiyo riba. Jamaa hawapendi kuambiwa Sheikh. Sasa hivi ukamwambia hii haram, utatukanwa kila aina ya matusi. Haram ya akhi, haram, haram alaikum ya akhi, mwaingia kwenye haram. Na ndio maana watu walalamika hakuna baraka katika kazi zao, hakuna baraka katika mali yao, kwa sababu nyinyi mwatafuta vipengele vya kuingilia kwenye haram ya akhi. Hamkukinai na halali aliyowapa Allah subhanahu wa ta'ala. Vipi tabarikiwa mali yenu? Wewe muona mtu mashaallah, Allah amemfungulia, waweza kumuona ana magari, ana kitu, kumbe kila kitu riba riba riba. Alafu haya mabenki yafanye mambo ya ajabu. Ukipita hapa barabarani sasa bridge saa nyingine utakuta kuna advertisement kubwa, anayetumiwa ni Muislamu bwana. Kila kampuni ambayo yafanya mambo kama haya utawakuta siku hizi wamekuwa wajanja wajanja. Anayepigwa picha pale katika ule mkopo unaotangazwa pale, apigwa picha ndugu yetu Muislamu, amvaa kanzu na kofia, au mwanamke amejifunga hijabu pale, ndio apigwa picha kuwa hii loan ilimsaidia mtu fulani na msaidia mtu fulani. Ama hamjaona hilo? Ndio inavyotumika. Tumbo nyumba, jumba waweza beba kwenye tumbo lako, tembee utaanguka, huwezi tembea nalo. Mtambi huo mkubwa hivi. Mtume sallallahu alaihi wasallam aona, akaeleza akasema, man haula ya Jibril, hawa nani hawa ewe Jibril, watu aina gani hawa? Qala haulai akalatu riba, hawa ni walaji riba, hawa ni walaji riba. Waangalie hivi hivi, hawa ndio wale katika umma wako jamaa wapiga riba, hawajali kabisa. Hawa pia Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaona. Hii ni mbingu ya kwanza.
Qala sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema katika kuendelea kueleza safari yake, thumma urija bina ila as-samai thaniya, kisha kapelekwa katika mbingu, kapandishwa katika mbingu ya pili. Fastaftaha Jibril alayhi salam, Jibril akaomba idhni ya kuingia huko. Sasa mbingu zina milango, pamoja na kuwa sisi hatuoni. Allah subhanahu wa ta'ala sema la tufattahu lahum abwabu as-samaa, so mbingu zina milango. Kwa hiyo akaomba ruhusa ya kuingia. Faqila man anta, qala Jibril. Faqila wa man ma'aka, nani wewe? Mimi Jibril. Nani yuko na wewe? Qala Muhammadun. Qila waqad ursila ilayhi. Na hapa imaanisha je, ashatumilizwa, ashapewa utume huyo? Aa. Je, ishakuja amri ya yeye kuja huku juu? Ishakuja amri kuwa aletwe huku juu? Na hapa ni kama wale malaika Allah subhanahu wa ta'ala amejaalia waseme hivi na kuamrisha waseme hivi ili ajue utukufu wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuwa habari za yeye kuja juu malaika wote wanazo, kuwa atakuja huku juu. Sasa wale malaika walisiku ati ashapewa utume. Angeletwa huko juu kama hajapewa utume. Hiyo wajua kwa ashapewa utume. Lakini wauliza, je, ishakuja amri ya yeye kuja huku juu mbinguni? Qala na'am. Jibril asema ndiyo. Qila marhaban bihi, kama leo ambiwa welcome, welcome, marhaba, karibishwa. Fa ni'mal maji'u jaa, mbora yule aliyekuja leo amekuja. Qala ar-rasul sallallahu alayhi wasallam fafutiha lana, tukafunguliwa ule mlango kapita. Fa idha ana bibnai al-khalati, mara na wakuta watu wawili cousins, watoto wa khala, mama zao ndugu, Yahya ibn Zakaria wa Isa ibn Maryam alayhim assalam. Nakutana pale na Yahya ambaye ni mtoto wa Zakaria na Isa ibn Maryam alayhim assalam. Faqala Jibril, Jibril akamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, amuintroduce, amjulishe, hadha Yahya wa Isa fasallim alayhima, huyu ni Yahya na huyu ndio Isa, basi wasalimie hao. Fasallamtu faradda, nikawasalimia na wao wakaniitikia salamu. Ama Yahya, tukimzungumzia Yahya, Allah subhanahu wa ta'ala alimtaja katika kitabu chake, kama kwa mfano suratu Maryam, ya Yahya khudhil kitaba biquwwa wa atainahu alhukma sabiya. Ibn Kathir akieleza maana hii aya, na hapa kuna faida kwa tulab alilm muhimu sana. Ay ya Yahya ta'allam alkitab wa huwa at-Taurat biquwwa, ewe Yahya jifunze hiki kitabu, na kitabu pale kinachokusudiwa ni Taurat, kwa nguvu, ay bijiddin wa hirsin wa ijtihadin, kwa bidii, jibidishe kuwa na pupa katika kusoma hichi kitabu. Na hivi ndivyo anavyotakana Muislamu awe ana bidii katika kuisoma dini yake na kuielewa. Khudhi alkitaba biquwa, yataka nguvu, si waenda ukulegea legea. Umeamua twende twende, si kuregarega. Khudhi alkitaba biquwa, kuwa na azma sawa sawa. Wa atainahu alhukma sabiyya, ay alfahma walilma waljidda walazm waliqbal ala alkhairi walikbab alayhi walijtihad fihi. Allah subhanahu wa ta'ala akamjaalia kuanzia akiwa mdogo, akampa fahamu na ilmu na bidii na azma ya kutafuta ilmu na kuelekea katika khairi, akajitahidi sana. Wa atainahu alhukma sabiyya Yahya. Na tulizungumzia hapa qasasul anbiya, namna walivyomchinja hao Mayahudi Yahya alayhi salam, walimchinja kichwa chake kikapelekwa mahari ya mwanamke kahaba.
Mwanamke kahaba, kwa kuwa huyu akataza maovu na amrisha mema, akataka mahari yake kwa mfalme apewe kichwa chake. Kwa kakatwa kichwa Yahya kwa ajili ya kumridhisha kahaba. Mayahudi hao watu waovu sana, min akhbath an-nas, sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo wakawasalimia, thumma qala, wote wawili wakamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, marhaban bil akhi salih wan nabii salih, marhaba kwa ndugu yetu mwema na mtume aliye mwema. Wada'u li bi khairin, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema na wakaniombea khairi. Qala sallallahu alaihi wasallam, thumma urija bina ila as-samai athalitha, kisha tukapelekwa katika mbingu ya tatu. Fastaftaha Jibrilu, kama vile alivyofanya katika mbingu nyingine, kaomba ruhusa kufunguliwa, aomba afunguliwe mlango. Faqila man anta? Qala Jibril. Faqila wa man ma'aka? Qala Muhammad. Faqila waqad ursila, tumeelewa maana yake, waqad ursila ilayhi? Qala na'am. Qila marhaban bihi fani'ma almaji'u jaa. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, fafutiha lana, tukafunguliwa mlango wa mbingu ngapi? Ya tatu. Fa idha ana bi Yusuf alayhi salam, kifunguliwa namuona Yusuf alayhi salam, Nabii Allah Yusuf. Mtu auliza hapa, auona vipi? Sio shakufa. Taratibu, ama mambo ya ghaib. Na ndivyo alivyotueleza Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Sisi tuamini kabisa, hatuna shaka. Wakamuona Yusuf. Na hii ni kuonyesha kuwa katika barzakh pia kuna nini? Kuna maisha. Watu waishi katika barzakh, maisha yale tofauti na haya maisha tunaoishi sisi. Kwa akamuona Yusuf alayhi salatu wassalam. Qala Jibril, hadha Yusuf fasallim alayhi, huyu ndiye Yusuf, msalimie. Fasallamtu alayhi faradda salam, kamsalimia akaniitikia salamu yangu. Thumma qala marhaban bil akhi salih wan nabiy salih wadaa li bi khair. Kwa yeye pia akamwambia maneno yale yale, marhaban kwa ndugu aliyemwema na mtume aliyemwema, kisha akamwambia khair. Yaqulu ar-rasul sallallahu alayhi wasallam, mtume sallallahu alayhi wasallam asema, fa idha huwa qad u'tiya shatra al-husni, nikimwangalia Yusuf amepewa nusu ya uzuri. Hapa wamekhtalifiana wanaovyuoni kwa kauli nyingi, nini maana ya kuwa amepewa nusu ya uzuri? Wengine wakasema ule uzuri walionao viumbe wazuri wa Allah subhanahu wa ta'ala, nusu yake alipewa Yusuf alayhi salam, kisha ile nusu ikagawanywa kwa wale waliobakia. Kwa hiyo nataka ufikirie ule uzuri aliokuwa nao. Wengine wakasema la, maana yake amepewa nusu ya uzuri wa Adam alayhi salatu wassalam, kwa sababu Adam alayhi salatu wassalam ndiye aliyekuwa na uzuri uliokamilika, kwa sababu aliyemuumba nani? Ni Allah kwa mikono yake mwenyewe. Ma mana'aka an tasjuda lima khalaqtu biyadayya. Kwa hivyo Allah alimuumba Adam kwa mikono yake, yeye ndiye aliyekuwa mkamilifu zaidi. Na ndio maana watu watakapoingia peponi wataingia peponi katika sura nani? Ala surati abihim Adam, wataingia katika sura ya baba yao Adam, kwa sababu yeye ndiye alikuwa mzuri kuliko yote. Na Yusuf kapewa nusu ya uzuri wa nani? Wa Adam alayhi salam. Na hii pia ni kauli na ina wijhat nadhar qawiya, ziko aqwali nyingi wametaja wanaovyuoni. Kiufupi, Yusuf alikuwa na uzuri wa ajabu sana, mzuri sana, na si ajabu ukisoma katika surati Yusuf, waqalat ikhruj alayhin falamma ra'aynahu akbarnahu waqatta'na aydiyahunna, wale wanawake walipomuona Yusuf waliona jambo kubwa mno, wakawa wajikata vidole vyao. Na hebu Kuna kitu nataka niweke vizuri hapa. Kuna baadhi ya watu udanganyana, hizi alama hizi ni wale wanawake wale walijikatakata wale. Huu pumbavu sijui utaisha lini. Watu kudanganyana katika dini bwana, sijui utaisha lini. Yaani kabla ya hapo watu walikuwa hawana hizi alama za vidole, sio? Ikaja baada ya wale wanawake nyanya zetu wale. Yaani sote nyanya zetu wazi. Alafu mtu anjikata hivi ndio mtoto wake atazaliwa ankatika. Mambo mengine bwana, kijinga kijinga bwana, mwadisha watu bwana. Sasa huu upuzi uendelea mitaani huu, wacheni. Mambo mengine mtakuja kuyasema mbele ya makafiri watawacheka. Hawana hizi alama hizi. Hizi alama hizi ni wale mamama walijikatakata. La, kujikatakata kwao kitu kingine. Kwa ufupi, hawakuhisi ule uchungu wa kujikata kwa ule uzuri ulivyowapendezea wa Yusuf alayhi salatu wasallam. Kisha wakasema nini? Ma hadha bashara, huyu si binadamu bwana. In hadha illa, sikiza maneno yanazungumza wanawake, in hadha illa malakun, bado malakun karim, huu si malaika tu, tena malaika mtukufu karim. Haitoshi kusema kwa huu malaika, malakun karim. Sasa wewe atakaotasawar alikuwa na uzuri wa kiasi gani alayhi salatu wassalam. Kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, fa idha huwa qad u'tiya shatra al-husn, ule uzuri aliyopewa Yusuf alayhi salatu wassalam. Na una wakati wa somo, lakini bado tuko mbingu ya tatu na ziko saba, na kila mmoja Mtume sallallahu alayhi wasallam alieleza kile alichokiona na wale aliowaona katika mitume wa Allah. Wacha tupande ya nne, tutasimama hapo, mengine tutakuja kueleza insha Allah. Qala sallallahu alayhi wasallam, thumma urija bina ila as-samai ar-rabi'a, tukapelekwa katika mbingu ya nne. Fastaftaha Jibril faqila man anta, qala Jibril, faqila wa man ma'aka, qala Muhammad, qala wa qad ursila ilayhi, qala na'am, qila marhaban bihi fa ni'ma al-maji'u jaa. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, fafutiha lana, tukafunguliwa milango. Fa idha ana bi Idris alayhi salam, pale mbingu ya nne nikamuona Idris alayhi salam. Qala Jibril hadha Idris fasallim alayhi, huyu ni Idris msalimie. Fasallamtu alayhi فرد علي ثم قال مرحبا بالأخ الصالح والنبي الصالح ودعا لي بخير، كان يوم بخير. ثم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم عن إدريس عليه السلام ورفعناه مكانا عليا، tukamnyanyua sehemu ya juu akawa katika mbingu ya nne. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mbingu ya nne akaonana na Idris. As-samaa al-khamisa, hakuna marefu, maneno yaliyojiri ni yale yale, kupanda. Thumma urija bina ila as-samaa al-khamisa fastaftaha Jibril فقيل من أنت؟ قال جبريل. فقيل ومن معك؟ قال محمد. قال وقد أرسل إليه؟ قال نعم. قيل مرحبا به فنعم المجيء جاء. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ففتح لنا فإذا أنا بهارون عليه السلام. Mbingu ya tano akamwona Harun alayhi salam. Qala Jibril alayhi salam hadha Harun fasallim alayhi, huyu ndiye Harun ndugu yake Musa, msalimie. Fasallamtu alayhi, msalimie. Faradda alayhi salam, kanitikia salamu. Waqala marhaban bil akhi salih wan nabii salih wadaa li bikhair. Mbingu inayofuata ni mbingu ya sita. Wacha tuhitaji tu, tasimama kwenye saba, sio pale kuna mambo makubwa tukueleza. Qala sallallahu alayhi wasallam thumma urija bina ila samai sadisa, pelekwa kwenye mbingu ya sita. Fastaftaha Jibril alayhi salam faqila man anta? Qala Jibril. Qila wa man ma'ak? Qala Muhammad.
قال وقد أرسل إليه؟ قال نعم. قيل مرحبا به فنعم المجيء جاء. قال الرسول صلى الله عليه وسلم ففتح لنا فإذا أنا بموسى عليه السلام. Kifunguliwa namuona Musa pale ndani. قال جبريل عليه السلام للرسول صلى الله عليه وسلم هذا موسى فسلم عليه. Huyu ndiye Nabii Allah Musa, msalimie. فسلمت عليه فرد السلام، كم سلمية كان يتكي السلام. وقال مرحبا بالأخ الصالح والنبي الصالح. ووصف رسول الله صلى الله عليه وسلم موسى عليه السلام فقال مررت ليلة أسري بي على موسى بن عمران عليه السلام. Ule usiku nilipopelekwa Israa al-Mi'raj nilipita nikamuona Musa alayhi salam. Amueleza Musa. Qala rajulin Adam, alikuwa ni mtu ambaye aelekea kwenye rangi Adam ni as-sumratu shadida, hii ngozi ambayo ni brownish iko hivyo, si mweupe. Alikuwa na ngozi ambayo ni Adam, kwenda sana katika upande wa nini, upande wa karibu na weusi, yani brownish dark ngozi yake alivyomuona Musa alayhi salatu wassalam. Tiwalin ja'din kaannahu min rijali shanua. Na tushawahi kueleza huko nyuma kuwa mwili wake Musa alayhi salatu wassalam alikuwa ni mtu ana nguvu. Unaona mwili umekusanyika hivi, aonyeshe mtu ana mwili wenye nguvu. Akamfananisha na watu wa Shanua, rijal Shanua, wa hiya qabilatu ma'rufa, ni kabila linalojulikana. Walikuwa katika mabiga yao wakubwa, ni watu na nguvu zao, kwa akamfananisha na watu. Qala ar-rasul sallallahu alayhi wasallam falamma tajawaztuhu baka, nilipompita Musa akaanza kulia Musa, kawa tuko na machozi yalia. Qila lahu ma yubkik, akaulizwa Musa, mbona walia? Qala abki, mimi nalia lianna ghulaman, kwa sababu huyu kijana kwa umri mdogo Allah amemtukuza, yuatamani na yeye lau kama angelikuwa mfano wake. Na hapa kama anavyoeleza al-Hafidh fi al-Fath, qala al-ulama lam yakun buka'u Musa alayhi salam hasadan, hakuwa Musa kile kilio chake kuwa ni uhasidi. La, uhasidi nini? Uhasidi uko kwenu huko duniani. Mtu wa kawaida tu mu'min akishakufa kule hakuna kitu chaitwa hasad. Amhusudu nani? Na ashaondoka katika mambo ya kidunia. Maadha Allah. فإن الحسد في ذلك العالم منزوع عن آحاد المؤمنين فكيف بمن اصطفاه الله تعالى. Hasad katika maisha ya barzakh imeondolewa katika waumini wa kawaida, vipi huyu ambaye Allah amemchagua? Bal kana asafan ala ma fatahu min al-ajri alladhi yatarattabu alayhi raf'u ad-darajati بسبب ما وقع من أمته من كثرة المخالفة المقتضية لتنقيص أجورهم المستلزم لتنقيص أجره. Kilichomliza ni kuwa alia kwa huzuni, ajiri kubwa imempita ambayo yapatikana ajiri ile ndani yake kunyanyuliwa daraja, kwa sababu umma wake walikuwa na mikhalafa mingi sana, walikuwa na matatizo. Mayahudi Banu Israili walikuwa na balaa, hawakuendelea vile alivyowacha, wakasimama katika msimamo wa kisawasawa, kwa sababu likulli nabiyin, lianna likulli nabiyin mithlu ajri kulli man ittaba'ahu, kila mtume atapata mfano wa ajri wa yule aliyemfuata. Yani bimaana leo ukiwa mwema wewe katika ajiri yako pia apata nasibu yake nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bila wewe kupunguziwa ajiri yako. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam pia apata ajiri kwa kila mfuasi anayemfuata, sababu yeye ndo alianza kuelekeza watu.
Anayelingania watu katika uongofu na yeye abeba ajiri za wale wanaomfuata. Kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atakuwa na wafuasi wengi waliomfuata, kwa ajili yake na daraja yake itakuwa juu zaidi. Banu Israil pamoja na muda mrefu walioishi waliokaa, walikuwa wakifanya mikhalafa mingi sana, mingi sana, na leo wamebakia bakia, tuwaona vile vituko vyao. Wao waliobakia bakia pia mpaka leo tuwaona vituko vyao. Wallahu musta'an. Kwa hivyo akalia, sababu akasema li anna ghulaman bu'itha ba'di yadkhulu aljannata min ummatihi aktharu mimman yadkhuluha min ummati, huyu kijana aliyetumilizwa baada yangu watakaoingia peponi katika umma wake ni wengi zaidi kuliko watakaoingia peponi katika umma wangu. Kwa hiyo hapa aonyesha qadar na uwezo mkubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala na ukarimu alionao Allah subhanahu wa ta'ala, kuwa amempa yule aliye mdogo makubwa zaidi kuliko aliyompa yule aliyotangulia kabla yake. Kwa hii ndio ilikuwa hali ya Musa alayhi salatu wassalam. Tuache hii ya saba, tutakuja kuieleza insha Allah, alafu tutaeleza hikma wanaotaja wanaovioni ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwaona wale mitume mmoja baada yatakatufahamu, si mitume wote wametajwa hapo, kuna mitume fulani ndio wameona, na kila mtume wanaoviona sema kuna hikma, kwa nini amuona yule, kwa nini amemuona yule, kwa nini amemuona yule, kwa nini si mwingine ni yule. Hayo tutakuja kueleza insha Allah taala katika kikao kitakachokuja biidhnillah. Naktafi bihadha alqadr wallahu taala a'lam. Subhanak Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fik.